Ni ile siku ambayo tarehe 5 serikali iliyoahidi kwamba michezo ianze kufunguliwa. Kwa hivyo kama wizara na serikali ni lazima kuwe kuna mwongozo maalum ambao utakuwa unasimamia mambo haya. Kwa hivyo nitasoma mwongozo huu ambao umetolewa na serikali ili kuweza kusimamia michezo yetu. Na mwongozo huu umetokana na mashirikiano ya pamoja kati ya chama chenyewe cha mpira, wizara kupitia Baraza la Taifa la Michezo, kupitia katibu mtendaji Baraza la Michezo, pamoja na Wizara ya Afya ambaye yeye ni mdau mkubwa sana wa swala hili. Kwa ufupi kwamba kutokana na kuendelea kupungua kwa idadi ya wagonjwa wa maradhi hapa nchini, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeona iko haja kufungua kwa awamu baadhi ya shughuli za kijamii ikiwemo michezo. Kwa msingi huo, kwa sasa serikali kama ambavyo ilivyoelezwa na Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi imeruhusu ligi kuu tu ya mpira wa miguu Zanzibar, yani Zanzibar Premier League, iendelee kuchezwa kuanzia tarehe 5 mwezi wa 6 2020 ili iweze kumalizika kwa haraka. Madaraja yote ya mpira wa miguu yaliyobaki pamoja na michezo mingine yote inayochezwa na vilabu au makundi ya wananchi au mtu mmoja mmoja, ikiwemo mazoezi na mashindano ya viwanjani na ufukweni, yote hayo yatasubiri hadi serikali itakapotoa taarifa nyingine. Mambo ambayo yanapaswa kuzingatiwa katika mwongozo huu, utaratibu huu unalenga zaidi kusaidia kuwepo kwa mazingira ya wezeshi na salama ili kuendelea na michezo na kuepusha kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Utaratibu huu utatumika ndani ya Zanzibar kwa mchezo wa mpira wa miguu kwa Premier League peke yake kwa kwanza. Aidha, wahusika wote watapaswa wazingatie mambo mengine yote ya kiafya kuanzia mazingira ya viwanja pamoja na huduma zake zote muhimu, wafanyakazi wa uwanja, wachezaji, marefa, viongozi wa vilabu na wahusika wote ambao watakuwepo uwanjani. Ligi itaendeshwa kwa kutumia kituo kimoja kwa kucheza mechi zote za ligi ya Zanzibar zilizobaki ili kuweza kuepusha timu kusafiri, tukizingatia hasa hali ya maradhi na pia kwa njia nyingine pia kupunguza baadhi ya gharama. Lakini zaidi tulichozingatia hapa ni kwamba ligi ichezwe kituo kimoja ili kupunguza suala la maambukizi, watu kuweza kusafiri baina ya upande mmoja kwenda upande mwingine, au timu nyingi kusafiri kwa pamoja kwenda sehemu moja na kurudi. Kwa hivyo maamuzi ambayo yalikuwa yametoka mwongozo huu ni kwamba ligi itachezwa katika kituo kimoja. Kituo kitachotumika ni kituo cha Unguja. Kwa nini tutatumia Unguja? Tutatumia kituo cha Unguja kwa vile kituo cha Unguja kina viwanja vya kutosha, ambapo tuna viwanja vitatu kama mnavyofahamu, na pia vile vile idadi ya timu, ukizichukua timu ambazo zipo Unguja na timu ambazo ziko Pemba, timu za Unguja ziko 11, timu za Pemba ziko 5. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuzisafirisha timu 5 kuliko kusafirisha timu 11, ambapo inaweza ikawa kidogo katika hali ya kueneza maambukizi inaweza ikawa kubwa. Utapochukua timu 5 maana utachukua labda watu 150. Utapochukua timu 11 maana yake utachukua watu karibu 330, unawatoa kituo kimoja kuwapeleka kituo chengine. Kwa hivyo hili limezingatiwa na serikali imezingatia hili kutokana na hali halisi ili kuweza kuepusha maambukizi. Jengine kubwa ambalo tutaloanza nalo kwa hatua za awali, ligi yetu itapoanza kutoruhusu washabiki au wapenzi kuingia uwanjani wakati wa mechi au wakati wa mazoezi. Kwa mfano, kama timu itakuwa inafanya mazoezi, ni vyema wakaepusha mikusanyiko, kwa sababu mikusanyiko bado haijaruhusiwa. Kwa hivyo wakati wa mechi na wakati wa mazoezi inasisitizwa sana kwamba kutokuwepo kwa mikusanyiko. Na wakati itapokuwa itachezwa mechi, kwa hatua za awali tutapoanza kwanza, kutakuwa hatutoruhusu washabiki na wapenzi kuingia katika uwanja unaofanyiwa mazoezi au unaochezewa mechi. Sita, watu wote watakaoingia viwanjani wakiwemo wachezaji, marefa na wahusika wengine wote Watalazimika kupimwa joto wakati wanapoingia katika viwanja hivyo, na tunavisisitiza vilabu, swala hili ni muhimu sana, kila klabu kuhakikisha kwamba inacho kipima joto, na bahati nzuri sana sasa hivi viko vingi, na kwa afya ya binadamu ukilinganisha na bei yake, basi havina bei kubwa. Na sisi kwenye viwanja tutajitahidi kama wamiliki wa viwanja hivi vipima joto viwepo, na pale ambapo itapoonekana joto la mtu liko zaidi ya asilimia 37.5 centigrade, asiruhusiwe kuingia uwanjani mpaka achunguzwe afya yake. Kinachosisitizwa hapa sio kwamba utapomkuta tu ana 37.5 ukaanza hapo hapo kusema huyu ana hivi ana hivi. Kuna taratibu na mafunzo ambayo yatatolewa. Unapimwa pale mara tatu, na utapoonekana hili unaambiwa upumzike kwanza kidogo, wanakupima tena, na baadaye kwenye uwanja kutakuwa kuna sehemu maalum ya kuwekwa huyo mtu ili baadaye kusubiri ushauri wa kitaalamu. Na tuhakikishe kwenye vilabu wanatumia watu wenye taaluma na atakaoweza kudhibiti na kufanya kazi hiyo vizuri, kuliko kumpa kazi hiyo mtu yoyote na baadaye kuanza kutia mambo ya maskhara na mambo mengine kwenye jambo hili kwa kumwambia mtu kwamba kipimo chake ni kikubwa zaidi kuliko kile ambacho kilichokuwepo kilichojitokeza. Naomba kwenye swala hili kusitumike hilba wala hila katika kukwamisha ligi au kukwamisha mchezo au mchezaji kwa kumsingizia kwamba joto lake liko kubwa kwa sababu tunaogopa kwamba mechi asicheze, kwamba ili yatokee mengine ambayo yaliyokusudiwa. Saba, viongozi wote wa vilabu, ZFF, marefa, wachezaji wote wataoingia uwanjani, tuna maana hiyo, au wanaokwenda kwenye shughuli za michezo, wahakikishe kama nilivyoeleza awali, wanajisafisha kwa kutumia maji tiririka na sabuni au kwa kutumia sanitizer. Tunasisitiza zaidi maji tiririka ambayo haya kwamba tuna uwezo nayo, na sabuni tuna uwezo nazo, na maji na sabuni yamethibitika kwamba ndio yana uwezo mkubwa ya kumuua huyu virus. Sanitizer nayo inafanya hiyo kazi, lakini ukitizama maji na sabuni inapendeza zaidi tutumie sabuni, na kama basi sabuni haipo basi tunaweza tukatumia hiyo sanitizer. Namba 8, watu wote watalazimika kukaa masafa yasiyopungua mita 1.5 baina mtu na mtu wakati wakiwa katika shughuli hizo za michezo kwa muda wote. Maana yetu ni kwamba wakati wapo kwenye bench, wale ambao watakuwa wamekaa bench, maana yake wakae angalau mita 1.5 au mita 1 baina ya mtu na mtu wakati wa mchezo unaendelea au wakati wa mazoezi yanaendelea. Najua na natambua kwamba ndani ya mchezo ili jambo litakuwa ni gumu na hakuna kanuni ambayo itaruhusu hivyo. Kinyume cha hapo itakuwa hakuna kuweka ile ukuta basi wakati wa ikitokea direct free kick au indirect free kick. Pale yale ni matukio mengine. Hii tunazungumza kadiri itavyowezekana kabla ya mchezo. Kama kuna mambo ya ukaguzi, nadhani pia kwa wakati huu hayana haja ya kwenda kukagua shughuli, mambo yote kutopeana mikono, yale yapo yanaendelea vile vile. Na kinachosisitizwa zaidi, masharti mengine ya ndani ya mchezo haya yatatolewa na chama husika.